العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، صلوات ربي وسلامه عليه. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitazungumza fadhila na ubora wa saumu, na wengi wetu leo wamefunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabali saumu zao, amin inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, was-siyamu junna, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, fa idha shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni sa'imun marratayn. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi lakhalufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allahi yawma al-qiyamah min rihil misk. Wlis-sa'imi farhatan yafrahuhuma, idha aftara fariha bisawmihi, wa idha laqiya rabbahu wa idha aftara fariha bifitrihi, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hii hadithi qudsi anasema ibada zote na amali zote nimetaja fadhila na thawabu zake, isipokuwa saumu ni yangu mimi. Saumu ni siri yangu mimi, nitamlipia vile mimi nataka. Kisha Mtume amesema, as-saumu junna, hakika saumu inazuia mtu asifanye madhambi, anazuia mtu asifanye maasi. Bibi Mtume amesema, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati', hapa ni mahalu shahid, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, yule ambaye hawezi azawaj basi afunge, kwa sababu kufunga ni kwake ni hifdh. Kisha akasema, fa idha kana yawmu ahadikum fala yarfuth, mtu akifunga asitukane na asizungumze maneno mabaya, wala yaskhab, na asipige kelele na asikasirike, kwa sababu somo atakana mtu awe na utulivu na sakina. Bidi masahaba, sahaba mmoja ameuliza Mtume, ausini ya Rasulullah, nipe wasia. Mtume akamwambia, la taghdab, mara tatu, faradada dhalika mirara, la taghdab. Kisha wala yajhal, fa idha shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Wewe kubidi hali ya somo, uko hali ya somo, na amekuja mtu amekutukana ama ataka kupigana na wewe, mwambie mimi nimefunga, inni saim, marratain, yaqulu inni saim. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, kisha Mtume anaapa, la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi yawma alqiyama min rihi almisk, hakika harufu ya mdomo yule ambaye alifunga ni nzuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kushinda harufu ya miski. Tunajua perfume ya miski ni harufu nzuri sana, lakini yule ambaye alifunga ana harufu ya mdomo, na simaanishi hii harufu ni mbaya, ni harufu, na wale ambao walifunga wanajua hii harufu, lakini hii harufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nzuri zaidi kushinda ya harufu ya miski. Kisha Mtume amesema, lisaimi farhatan, yule ambaye alifunga ana furaha mawili. Furaha la kwanza pale anafuturu. Mshamwona Muislamu alifunga tangu ya mchana mpaka maghrib, na amefika time ya iftari, yeye kwa hali ya hasira. Muislamu pale anafuturu anakuwa na furaha, sababu ametekeleza ibada Adhima jiddan wa hiya sawm. Sasa yule ambaye alifunga ana furaha mawili. Furaha la kwanza pale anafuturu, idha aftara fariha bifitri, na furaha ya pili idha laqiya rabbahu fariha bisawmi. Muislamu akifa akipatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona na anakuwa na furaha sana, kwa sababu alikuwa ashafunga, alikuwa anafunga na anatamani afunge sana pia, kwa sababu saum ana thawabu nyingi sana. Hadithi ya tatu, sahaba mmoja anaitwa Ubay ibn Umama radhiyallahu anhu akamwambia Mtume, nifundishe amali ataniingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa alayka bisawm fa innahu la adla lahu. Mtume anamwambia huyu msahaba, basi funga kwa sababu hakuna mfano ya saumu. Kisha huyo sahaba akarudi tena kisha Mtume akamwambia vile vile, fa alayka bisawm. Hadithi ya tatu na kumaliza, inna liljannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika peponi. Kwanza pepo ina milango mingapi? Pepo ina milango minane. Allahumma ij'alna min aljanna.
Amen.
Katika hizi milango kuna milango inaitwa Ar-Rayyan, yuqalu lahu Ar-Rayyan wa yuqalu yawm al-qiyamah aina as-saimun. Siku ya Kiyama malaika wanaita wale ambao walifunga wako wapi? Wale ambao walikuwa tangu mchana mpaka maghrib walikuwa wana subra wako wapi? Aina as-saimun. Fa idha dakhala akhiruhum ughliqa al-bab, yule mwisho akiingia asaimuna, na hii mlango zitafungwa na hakuna baada yao wataingia. Kwa hivyo tumetaja baadhi ya za fadhila ya saum, na hii ndio siku ya mwisho ayyamul bidh. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabali wale ambao walifunga. Allahumma taqabbal siyamana wa a'malana. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna shahra Ramadan salimina muafina ya rabbal alamin. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala.